Naitwa Mchungaji Chubwa Vitusi, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Sinza Dar es Salaam, na tunaendelea tena leo na somo la imani. Nami ningetamani leo kama angalau tungeweza kulimalizia malizia ili niweze kuendelea kwa neema ya Mungu tena na somo lingine lililo mbele yetu. Basi kabla hatujaendelea na somo hili, niombe tena tuweze kumwomba na kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu wewe ni mwema kwetu, na asante kwa watazamaji walio tayari tena Mungu kuendelea kutazama na kusikiliza neno lako, lakini wako pia wasikilizaji kupitia Lindi FM Radio. Hao wote Mungu ukawabariki, maana wametoa sadaka muda wao, kama vile Mariamu alivyojitoa akakusikiliza wewe wakati Martha akihangaika hangaika na mambo mengine. Watu hawa wasikose fungu la baraka za kutoka kwako, kwa kuwa Mungu wanahitaji maarifa na kukujua zaidi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, amen. Wapendwa wangu watazamaji na wasikilizaji kupitia Lindi FM Radio, naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yenu kabisa watazamaji mnaofuatilia na ambao wengine mnaleta mrejesho ya kwamba mmeendelea kujengwa si tu katika somo hili lakini na masomo mengine ya walimu mbalimbali katika runinga au chaneli yetu ya Sibuka. Nimekuwa na mfululizo wa neno somo kuhusu imani, na kama ambavyo nimesema, ningetamani leo labda niweze kulimalizia ili kwa neema yake wiki ijayo Mungu akitusaidia tuwe na somo lingine ambalo nalo litaweza kutusaidia katika kutujenga kwetu. Tulikuwa na somo kuhusu imani, nikasema imani ni somo pamoja na masomo mengine, ni somo la kulizingatia mno mno. Na nikasema sababu yake ni vile neno la Mungu linasema katika Waebrania 11:6 kwamba mwanadamu hawezi kumpendeza Mungu kama hanayo imani. Hawezi kumpendeza Mungu. Unaweza ukafanya mambo yako mengi ya kimungu, ukahudhuria ibada, ukatoa michango ya ujenzi, ukatoa sadaka, ukawa mwimbaji, ukawa mchungaji, ukawa askofu, mambo mengi mengi tu ya kibiblia, lakini ukayafanya bila kuwa na kile kiwango cha imani ambayo inampendeza Mungu, utakuwa unafanya bure, kwa sababu neno lile litaendelea kusimama la Waebrania 11:6 kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu bila kuwa na imani. Kwa hiyo tuliendelea, nikasema imani na majaribu. Tuliendelea, nikasema ziko imani mbili, aina mbili, majaribu aina mbili, majaribu yanayotoka kwa shetani, yanayotoka kwa Mungu. Najaribu kurudia hayo kwa dakika moja ili wewe ambaye yamkini ndio umefungua runinga yako unakuta ninaendelea na somo hili, nikufikisha mara ambapo nilifika wiki iliyopita, alafu tuanze tuendelee. Lakini baadaye nilisema imani inafanya kazi na neno la Mungu. Imani inafanya kazi kupitia maombi, unapoomba na kukiri neno la Mungu na kadhalika na kadhalika. Sasa leo nataka kukuletea mtazamaji wangu na msikilizaji wangu kupitia Lindi FM Radio, adui au vizuizi vya imani. Adui au vizuizi vya imani. Kwa imani yetu ina maadui, na shetani anajua kwa imani utampendeza Mungu. Kwa imani, ukiomba kwa imani utapokea kutoka kwa Mungu. Kwa shetani ameleta vizuizi ili usiwe na imani kiwango kile ambacho Mungu anakihitaji upokee kwake. Shetani anaingilia kati. Shetani anaingilia kati. Ni sawasawa na mtu mmoja anaendesha gari, halafu mmoja anatoka kule nyuma, na vijana wa kisasa wanasema anachomekea, anamchomekea, anaweza kumsababishia ajali. Kwa hiyo shetani kuna vitu anachomekea katika imani zetu ili ikiwezekana viweze kutuzuia kupokea kwa Mungu. Unayo imani na unaweza ukashangaa ni muda, mahitaji unayo, changamoto zipo, lakini kwa nini hujapokea? Yamkini kiko kizuizi ambacho nimekiita ni adui wa imani. Sasa kizuizi cha kwanza ni kutokujua neno la Mungu. Kutokulijua neno la Mungu. Naona. Wapendwa wangu, nyewe mtakuwa mashahidi na wasikilizaji wangu pia mtakuwa mashahidi, na inawezekana nalolizungumza likawa limekupata hata wewe, ya kwamba leo hii ni wachache mno wanaoweza kufanya Bible study yao wenyewe, kujisomea Biblia wao wenyewe, kumtafakari Mungu wao wenyewe. Wengi watu wa Mungu leo wamekuwa tegemezi. Wamekuwa tegemezi. Kwa hiyo, na ndio maana wakati fulani imesababisha watu kutangatanga makanisa hadi makanisa. Nimesema kiasi kwamba kila mchungaji katika eneo unaloishi wewe anakufahamu kwa sababu una wachungaji wengi. Na wakati fulani umefanya kwa siri, hata umwambie mchungaji wako. Hapo ulipo kanisani unakula chakula cha Mungu, kwa maana neno la Mungu na mafundisho, lakini bado una wachungaji wengine katika mitandao, kwenye simu, na wengine unaenda huko na huko na huko na kwa manabii na mitume na kadhalika. Ni tegemezi. Mungu hataki tuwe tegemezi. Mungu anataka ufundishike na ujisimamie. Nimelizungumza sana hili wakati nafundisha somo hili. Mungu anataka ujisimamie. Hatukatai nafasi za watumishi wa Mungu zitaendelea kuwepo, lakini Mungu atafurahi sana akiona ya kwamba wewe unajisimamia, akiona ya kwamba wewe unaitumia imani yako kupokea kutoka kwake. Ndio maana katika Isaya 43:26, Isaya 43:26 anasema unikumbushe tuhojiane. Anasema hivyo, eleza mambo yako upate haki yako. Mungu anataka tumkumbushe. Tunamkumbushaje Mungu? Katika maombi. Mungu anataka usimame wewe mwenyewe, uhojiane na Mungu, ujenge hoja. Mungu anataka hoja. Mungu anataka utoe hoja, umwambie Mungu ulisema. Unaona sasa? Unaona sasa, ulisema manake neno la Mungu. Kwa hiyo kutokulijua neno la Mungu ni kizuizi. Mungu anatamani useme, Bwana wewe ulisema hivi kwa habari ya ndoa. Mithali 18:22 unasema apataye mke apata kitu chema. Maana yake pia apataye mme apata kitu chema. Kwa hiyo ukakuta ndoa yako inaenda ndivyo sivyo, simama na neno la Mungu na uweke imani ndani yake. Dai wewe Mungu ulisema 1 2 3 kwa habari ya ndoa yangu, mbona sioni wema katika ndoa? Sioni jambo jema katika ndoa. Usimlaumu mke, usimlaumu mume. Nilisema unapopitia katika changamoto yote ile ambayo sisi tumejua sana ni majaribu, tafuta namna ya kutoka bila kulaumu mtu. Tafuta namna ya kutoka bila kumlaumu mchungaji, bila kulaumu mtoto, bila kulaumu mke, bila kulaumu. Maana aliyesimama sio huyo, ni shetani. Kwa shetani amekuwa mjanja, anaweza kukuruhusu kwenda kanisani na Biblia, lakini wewe umekuwa shahidi. Hata wakati fulani mchungaji akisema hebu na tufungue Mathayo, kwa mfano Mathayo 5:20, hata ufungui, lakini umeenda nayo. Umeenda nayo ya nini? Na unakuwa nayo nyumbani, wala hauisomi wala utafakari. Unataka watu wasome kwa ajili yako, wakufundishe wewe, wakuombee. Ni sahihi, tupo kwa ajili ya kuwaombeeni, lakini simama mwenyewe, hojiana. Huu mwaliko ni kwa yeyote anayemcha Mungu. Anaposema nikumbushe tuhojiane, anataka wewe unayenitazama Anataka wewe unayenisikiliza kupitia redio uhojiane na Mungu, uende uhojiane. Sasa niambie, utahojiana na Mungu namna gani kama huna cha kuhojiana naye? Huna hoja. Tena Mungu anasema hoja yenye nguvu huna. Kwa hiyo lazima ujue kwamba chanzo cha imani ni neno la Mungu. Chanzo cha imani ni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika Rumi 10:17. Anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Uwe nalo neno la Mungu. Naona utakapochanganya neno la Mungu na imani, na katika maombi yako unaomba kwa kunukuu maandiko, sema Mungu ulisema, Bwana ulisema, Bwana ulisema. Naona Mungu ulisema, unakuwa unadai haki yako mbele za Mungu. Ulisema hiki Bwana kwa habari ya ndoa yangu. Ulisema katika Zaburi ya 127 mstari wa 3 kwamba watoto ni urithi kutoka kwako wewe Bwana. Ni kitu gani nilichokirithi hiki? Kwa watoto wangu wanaishia kuvuta bangi, kwa watoto wangu wanaishia kulewa pombe. Ni urithi. Urithi siku zote ni kitu kinamfurahisha mtu, kinambariki mtu. Ni nini hiki? Naam. Na kama ni pando alilopanda shetani, ling'oe, liondoe. Unakuwa na neno la Mungu kwa habari ya afya pia. Isaya 53:5 anasema, na kwa kupigwa kwa Yesu tulipona. Unadai. Unapougua unadai. Kwa hiyo unakuwa na neno la Mungu katika maeneo mengi mbalimbali ya majaribu yako na changamoto zako. Kwa hiyo kizuizi cha kwanza hicho, au adui wa kwanza wa imani, ni kutokujua neno la Mungu. Kutokujua neno la Mungu. Na Biblia imesema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yetu. Kolosai 3:16 ndivyo inavyosema. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu, kwa wingi, sio kwa uchache. Wengine wamejaza maneno ya mitaani, kuwasema watu, kuwasema watumishi, ndio waliojaza umbea, umbea, umbea. Lakini ingekuwa heri wewe unayenitazama, ingekuwa heri wewe unayenisikiliza, kulijaza neno la Mungu, kulijaza neno la Mungu, kulijaza neno la Mungu. Ni chakula, ni chakula cha kiroho. Na unaposimama na kulitamka ukiwa na imani, linafanya kazi. Nilikwambia wiki iliyopita kwamba malaika, Zaburi ile 104, malaika anasubiri utamke neno. Lile neno malaika wanalishughulikia. Sauti ya neno utakalotamka wewe wanalishughulikia. Nikakwambia linageuzwa linakuwa roho, halafu linaenda kukutana na roho mbalimbali kama mapepo, majini, roho hiyo inayomsumbua mkeo, inayosumbua mwanao, hivyo. Lakini malaika wakiwepo wanakuta una neno, hujatamka. Yesu alisema, alitamka. Nimekuwa nikisema katika somo hili, nimezungumza hili jambo mara kwa mara kwamba Yesu anataka tutamke, tutamke, tutamkie majaribu. Asa atakayewaambia mlima huu ng'oka, asione shaka. Kwa hiyo wengine hawatamki, wanataka waende kwa mitume na manabii wawatamkie. Na wengine wamedai, nabii nitamkie, nitamkie baraka. Jitamkie mwenyewe, mwambie Mungu, ulisema utanibariki, utabariki kazi ya mikono yangu. Tazama Bwana, na usianze kazi mwenyewe, usifanye kazi mwenyewe, mshirikishe Mungu, mshirikishe Mungu, anza na Mungu. Naam, iweke wakfu ile kazi. Kama ite mtumishi wa Mungu, mchungaji wako wa kiroho, kiongozi wako wa kiroho, mwambie baba, mtumishi wa Bwana, tazama nimeanza biashara hii, nimeanza shughuli hii, nimeanza ujenzi, nimenunua gari na hivi na vile na nini, naomba Bwana ukaliweke wakfu. Lakini wewe mwenyewe sasa ukiwa umejazwa na neno la Mungu kwa wingi, sio kwa uchache, utaweza kuwa unaomba Mungu na kutamka. Sasa tafsiri moja ya maombi, tafsiri mojawapo ya maombi kwamba maombi ni nini? Tafsiri mojawapo ni kwamba ni kumkumbusha Mungu kile alichosema katika neno lake. Kumkumbusha Mungu kile alichosema katika neno lake. Ni moja tafsiri maombi ni nini? Ni kumkumbusha Mungu alichosema katika neno lake. Sasa ndio maana umeenda katika maombi ukaishiwa, kwa sababu huna neno la Mungu.
Huna kitu cha kumkumbusha Mungu. Lakini kweli ungekuwa nacho, saa moja ya maombi ingekuwa ndogo, hata masaa mawili, hata masaa matatu. Sasa ukija kama wewe umeoa kama mimi nilivyooa, kwenye ndoa yako pengine na changamoto, na una neno la Mungu, neno la Mungu, maneno ya Mungu kuhusu hivyo, ungetiririka, ungemkumbusha Mungu. Mama Mungu lisema mimi nitamfurahia mke wa ujana wangu, hali kadhalika mimi nitamfurahia mme wa ujana wangu, mbona sioni furaha? Ungesema hivyo, ungesema namna hiyo. Kwa lazima uwe na neno la Mungu, uwe na neno la Mungu. Bwana pewe sifa sana. Uwe na neno la Mungu. Neno la Mungu linatuponya, linatusaidia. Anasema katika Zaburi ya 107 mstari wa 20, Zaburi ya 107 mstari wa 20 anasema hulituma neno lake huwaponya na kuwaondoa katika maangamizo yao. Mungu yeye yupo kulituma neno, analituma. Sasa ni vizuri kawa nalo wewe, limeshatumwa na limo katika moyo wako ili likuponye. Ndio maana mahali fulani katika Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Maarifa, kiwa na neno la Mungu ni maarifa. Wanaangamizwa. Maana unatapatapa, unakwenda, unakwenda, unakwenda. Ndio maana siku moja nilisema, na hapa niseme tena, kwamba neno la Mungu linasema kila mahali ambapo wapo watu wawili au watatu kwa ajili ya Mungu, Mungu yupo. Nisikilize mpendwa wangu mtazamaji na msikilizaji. Ndivyo ninavyosema katika Mathayo, mahala ambapo kuna watu wawili au watatu kwa ajili yangu, yaani Mungu. Sasa na mimi nipo. Kwa hiyo nikasema kwa kutokulijua hilo neno, watu wametapatapa, wamekimbia huku na kule na kule na kule. Anafuata muujiza. Muujiza upo hapo hapo. Sasa kama Mungu yupo, muujiza upo. Yeye ni wa miujiza. Anafuata uponyaji makanisa mengine huku na kule na kule. Naona. Nami nasema kama Mungu yupo, uponyaji upo. Upo. Martha na Mariamu wakasema kama ungelikuwepo ndugu yetu hangekufa. Wao walikuwa wanajua umuhimu wa kuwepo kwa Yesu katikati yao. Ndivyo alivyosema. Na sisi tungesema kwa kuwa Mungu upo, hapa kuna uponyaji, tusingeenda kwa mitume na manabii. Hapo hapo upo. Nilikueleza habari za mfalme yule Ahazia. Alianguka chini akavunjika mguu katika Israeli. Akaombewa na hivi na nini, hakupata uponyaji. Akaondoka akaenda kutafuta nini? Uponyaji huko kwingine, Ekroni. Kama unavyoondoka kanisani kwako unaenda kutafuta uponyaji na mafanikio na baraka za kuzaa na kadhalika na kadhalika. Mungu anakushangaa. Mimi nimesema kila walipo watu wawili au watatu kwa jina langu nipo. Upo mama, usitangatange, kaa hapo. Na kama hapo kanisani hapana imani ya haya inayozungumza hapo, mimi nakupa ruhusa kutafuta kanisa lolote linalokiri kuna kuokoka, lolote linalokiri kuna kujazwa Roho Mtakatifu, lolote linalokiri Mungu yupo katikati ya watu wake, liabudu hapo. Usifungwe na dini, usifungwe na dini. Hapo nakupa ruhusa, lakini sio kwamba imani hizi ninazozungumza ipo ya uponyaji, kuokoka, kujazwa Roho Mtakatifu na vitu kama hivyo, bado wewe unakuwa mkimbizi. Usiwe mkimbizi wa kurukaruka kule na kule na wapi. Hapana. Usiwe mkimbizi kutua kila kituo kama ndege inayoitwa helicopter, yenyewe inatua kokote kote tu. Kwa hiyo kuna Wakristo wengine ni helicopter Christians, you know? Yaani wanarukaruka tu, wanaanguka kokote kule. Leo kabudu hapa, kesho kabudu kule. Leo kabudu kule, leo kabudu kule, leo kabudu kule. Hana la kujisimamia. Hana imani mwenyewe. Yule mfalme anakimbia na kwenda Ekroni. Kabla hajafika, Mungu alimtuma nabii wake akamwambia, je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli unakwenda kumtafuta kule? Mimi mbona nipo huko? Na sasa nakwambia hautakufa, amini, hautaishi, utakufa. Hutapona, utakufa. Unaona? Sasa Mungu mwenye haki hawezi kuwa alikuwa anamwambia mfalme yule peke yake. Anaweza pia akasema juu yangu mimi. Natokaje mimi katika kanisa langu naenda kutafuta uponyaji huku na kule na nini? Kwa kuwa yeye atakuwa naona siamini lile neno alilolisema, walipo watu wawili au watatu Mungu yupo.
Mungu yupo. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo hii ilikuwa ni adui au kizuizi cha kwanza cha imani, kwamba ni kutokujua neno la Mungu. Ni kutokujua neno la Mungu. Bwana wetu apewe sifa sana. Adui wa pili au kizuizi cha pili cha imani ni hofu na mashaka. Hofu na mashaka. Imani haiwezi kufanya kazi katika mazingira ya hofu na mashaka, haiwezi. Haitafanya kazi ipasavyo, wapendwa. Imani haiwezi kufanya kazi katika mazingira hayo. Imani inahitaji ujasiri ili ifanye kazi, na atakayekupa ujasiri huo ni Roho Mtakatifu. Na bahati mbaya wengi leo hawajajazwa hata huyo Roho Mtakatifu, na wengine yamkini hawajui kwamba kuna kujazwa. Watumishi wa Mungu walipofika kanisa la Efeso waliuliza, je, mliwahi kujazwa Roho Mtakatifu? Sasa yani hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujawahi kusikia sisi, hatujawahi. Na leo unapuuza Roho Mtakatifu. Watu wakiwa wanajazwa na kunena kwa lugha, unabeza, unaweza kuwa unabeza, unaweza kuwa unakebei, lakini nakwambia unakebei kitu usichokijua wewe. Roho Mtakatifu atakupa ujasiri ili uwe ili usiwe na mashaka katika imani yako. Utakumbuka Petro wakati ule kabla hajajazwa Roho Mtakatifu. Naam, wakati Yesu Kristo Bwana wake anapelekwa Praitorio, nyumba ya uliwali, kuhojiwa, Petro akamfuata Yesu kwa mbali. Ndio maana na wewe unaweza kuwa umemfuata Yesu kwa mbali. Ndio huo huo umbali. Unasoma neno la Mungu kwa mbali, unatoa kwa mbali. Ibada ingawaje wamesema na katikati kuna ibada, wewe huwezi kwenda ibada zote zilizoamriwa na taratibu zilizopo katika dhehebu lako. Ni Jumapili kwa Jumapili. Nini sababu huna nguvu za kuweza kuyafanya mambo ya kiroho? Hata hivyo mimi nilisema na kupigia saluti sana tu kwamba unawezaje kufanya hata hicho kidogo unachokifanya ikiwa huna Roho Mtakatifu, ikiwa huna nguvu za Roho Mtakatifu, unawezaje? Petro walipomwambia wewe tunajua kwamba uko pamoja na Yesu, alikana, unaelewa? Na hakukana mara moja wala mara mbili, mara tatu. Wewe umemkana Yesu mara ngapi? Ulipoanguka anguka katika dhambi ulikuwa unamkana. Na ulianguka kwa sababu huna nguvu za kiroho. Huna nguvu za kiroho. Matendo 1:8 anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Ni wa muhimu sana wapendwa watazamaji na wasikilizaji kupitia redio. Roho Mtakatifu atakupa nguvu. Sikia kilichomtokea Petro siku ile ya Pentekoste wakisha kujazwa Roho Mtakatifu. Nami nilisema wakati Yesu anapaa kwenda juu mbinguni, ni kweli alikuwa amewaambia naondoka, lakini sasa injili niliyowapeni na ninyi nendeni pia mkaitangaze watu wapate kuokoka. Lakini ukijua kwamba Roho Mtakatifu ni muhimu, aliwaambia msiondoke humu Yerusalemu mpaka mpewe nguvu, mjazwe Roho Mtakatifu mpate nguvu za kiroho. Alijua Yesu Kristo amekaa nao miaka yote hiyo, amewafundisha, amewaombea. Kwa nini haikutosha? Kwa nini haikutosha? Alijua bila kuwa na Roho Mtakatifu watakwama, kama Petro alivyokwama siku ile. Anaulizwa hata na kijakazi kwamba na wewe naona uko pamoja na yule Yesu. Alikana, anasema mimi simjui yule mtu. Kuku akawika kokoliko. Alipowika kokoliko huyo Petro akakumbuka Yesu alivyozungumza kwamba alisema kweli. Na huko Petro Yesu alikuwa amezungumza, ikiwa ikibidi kufa pamoja na wewe mimi nitakufa. Yesu akasema usi haraka haraka kusema, na wewe umekuwa haraka haraka kusema nitafanya moja, nitafanya hivi. Umeahidi ahadi ambazo hazikamiliki kanisani wewe. Wakiangalia katika register, daftari la ahadi, kuna ahadi hujazitimiza hata leo nyingi. Umemwahidi mtu hiki, umeahidi hiki vile na nini, hutimizi. Kwa nini? Unazo nguvu chache za kiroho, hujapata, huwezi, una ujasiri wa kuzitimiza. Kile ulichoahidi kwa habari ya fedha, ukitaka kuchukua fedha ukapeleke kule, shetani anakuambia unaanzaje? Kwa mfano, huoni mbele yako kuna kodi ya nyumba?
Huoni unahitaji hiki na kile na nini, huna ujasiri. Sauti itakapokuja itadhoofisha maamuzi yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa msingi sana. Petro baada ile sikukuu sasa ya Pentekoste amejazwa Roho Mtakatifu, sasa amepata ujasiri. Na watu walipokuwa wakibeza na kudhihaki kwa habari ya Roho Mtakatifu, yamkini kama mmoja wenu ambaye nilitazama anabeza, yeye alisimama akasema, hizi ni habari za Roho Mtakatifu zilizonenwa tangu wakati wa Agano la Kale, na mmoja walionena na nabii wa Agano la Kale ni Yoeli aliyezungumza kwamba itakuwa siku za mwisho Mungu wetu atamwaga Roho Mtakatifu juu ya watu wake. Ndicho mnachokiona. Biblia inasema wakachomwa mioyo yao kwa neno lile, maana lilikuwa na uvuvio na nguvu ya Roho Mtakatifu, wakachomwa. Wakasema, na tufanyeje basi na sisi? Akawaambia, na ninyi tubuni, tubu, tubu uokoke. Kitubu na kuokoka, kinachofuata ni kujazwa Roho Mtakatifu na mambo mengine mazuri kama kubatizwa katika maji mengi. Na wale watu wakawa jasiri, ndiposa wanaondoka wanakwenda kote kote namna hiyo. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Kwa hiyo adui wa pili ni hofu na mashaka. Hofu inakuondolea ujasiri, mashaka inakuondolea ujasiri. Nataka nisome katika Mathayo 14:24 mpaka 29, tuone pale kile kisa, alafu tujifunze pia kutokana na hapo. Sikiliza Mathayo sura 14 mstari wa 24 na 29 mpaka 29. Anasema, labda nianze na 22. Mara akawalazimisha Yesu sasa akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Mstari wa 29 anasema, akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Haya, mstari wa 30. Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe, Bwana niokoe. Naona sasa habari za Petro, habari za Yesu. Hofu ilimwijia, hofu ilimwijia. Ilikuwa ni kipindi ambacho Yesu Kristo ameshahudumia makutano na imekuwa jioni, basi akawaambia tangulieni katika chombo, tutakutana huko. Yeye akarudi kwenye maombi, akaenda kuendelea kumwomba Mungu, na wao wameondoka na amani, wameondoka vizuri, lakini katikati ya bahari chombo kikaanza kusukwasukwa, upepo wa mbisho ukakisuka chombo, wakajiona wako katika hatari. Nataka kuambia Yesu Kristo yuko pamoja na wewe katika msukosuko huo, wewe tulia. Narudia, Yesu Kristo yuko pamoja na wewe katika jaribu hilo nalo. Tulia. Ndio maana nimesema kizuizi cha kwanza ni kutokujua neno. Ukijua neno, utakapopita katika msukosuko au jaribu lolote lile, utatulia. Mtu wa Mungu ni mtu wa kutulia, sio wa kutapatapa, sio wa kulialia. Unaliaje wakati Yesu yupo? Yesu ametangaza, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mnaolemewa na mizigo, nitawapumzisha. Najua unao mzigo mama, najua unao mzigo baba, mtumishi mwenzangu, una mzigo. Huduma haiendi, inaenda inarudi, lakini yuko Yesu aliyekuita. Usiangalie makelele, usitazame wanasemaje watu, tazama wito ulioitiwa wewe. Hicho ndicho kilichomfanya Daudi wakati jaribu limesimama la yule Goliati, hakusikia makelele ya Goliati. Lakini wengi leo tunasikia makelele. Binti amechelewa kuolewa, makelele.
Namwambia we binti, unajua sasa umeshazeeka. Na kelele zingine zinatoka ndani kwamba sasa wakati unapita naona sijazaa. Halafu hiyo kelele kikuzidi, sauti hiyo kikuzidi, kwa kuwa una neno la Mungu na una imani, tayari unapitiwa tu na vijana wa mitaani. Huyo binti wanampatia mimba na zaa, anashangaa mwenyewe. Ndivyo watu wamefanya. Kwa hiyo hicho kipindi Biblia inasema Yesu akiwa amepanda juu mlimani kuendelea na maombi, na wale amekwisha kuamuru wanaondoka, wanakwenda ng'ambo katikati ya bahari. Inawezekana hapo zungumza huko katikati ya majaribu, jipe moyo, Yesu yupo. Inawezekana nirudie tena, mtu wa Mungu unayenisikiliza kupitia redio na unayenisikiliza na kuniangalia kupitia runinga, hii inawezekana, hii inawezekana, nasema inawezekana uko katikati ya majaribu, lakini kama ilivyokuwa wakati wa kina Petro, Yesu yupo. Kwa hiyo walipoanza kupiga kelele, mahali pengine wamesema wakapiga kelele. Siku nyingine Biblia inasema alikuwa amesafiri nao kabisa, chombo kinasukwasukwa, wanapiga kelele, tunaangamia, tunaangamia, tunakufa. Wanamtafuta yule bwana, yuko wapi? Yeye amestarehe kwa raha zake chini kule kwenye sehemu inaitwa shetri, kwenye merikebu ile au mashua ile. Wanamwangamsha, na wao walimtazama tu kama mwalimu, hawakujua sijui nguvu ya Mungu na kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Wanamuona kama mwalimu, bwana mkubwa, bwana mkubwa. Yaani wewe unaona tu ni sawa sawa hata tukiangamia. Nani alisema mnaangamia? Kutokujua neno. Kwa sababu kabla ya safari alikuwa amewaambia tuvuke twende mpaka ng'ambo. Amen. Tuvuke twende mpaka ng'ambo. Nani katika wasafiri wale aliyeshika lile neno alilozungumza Yesu, tunavuka tunakwenda ng'ambo? Hakuna. Wakati wa majaribu wote walisahau. Wakati wa kujaribiwa kwao wote walisahau. Haijalishi ikiwa Mungu amesema neno lile litasimama. Alisema hataliacha lirudi bure, lazima litatimiza makusudi yake. Ndivyo anavyosema. Hataacha neno lake lianguke chini. Samueli alifanikiwa kwa sababu hakuacha neno la Mungu lianguke chini. Na wewe utafanikiwa kama utaliacha neno la Mungu lianguke chini. Na usiwe mtu wa mashaka mashaka. Katika Yakobo anasema mtu akiomba akiwa na mashaka asidhani ya kwamba anaweza kupokea kitu chochote kwa Mungu, kwa sababu anasema aombaye akiwa na mashaka ni sawa na lile wimbi katika bahari. Lile wimbi katika bahari, bahari zinakuwa na mawimbi makubwa na madogo madogo. Na wakati fulani yale mawimbi yamezoa hata wavuvi wasiende kuvua. Sasa yule mtu anapoomba na mashaka mashaka na hofu hizo, asidhani ya kwamba atapokea kitu kutoka kwa Mungu, kwa sababu amefananishwa na wimbi katika bahari. Upepo ukitoka mashariki ukipeleka magharibi, linakwenda huko huko. Upepo ndio maana upepo ukija unakupeleka kwa mitume na manabii, kuamini ya kwamba Mungu yupo mahali hapa hapo unapoabudu wewe. Ndivyo ilivyo tu. Lazima ujilishe neno la Mungu na umjue Mungu. Nasema kama mtu anataka kujisifu, asijisifu kwa kuwa na magari, kwa kusoma sana, kwa kujenga sana na vitu kama hivyo. Anasema basi kama ni kujisifu, ingawa sio vizuri kujisifu, watu na kusifu wengine, lakini basi anasema nafsi yake ndani ndani ajisifu kwamba namshukuru Mungu, namjua Mungu basi. Amen. Kwa hiyo Petro wanapiga kelele na Yesu amesema nendeni, twende, mnitangulie tu. Mnitangulie nakuja. Akabaki anaomba, akabaki anaomba, na katikati ya bahari, huo msukosuko ulipokuja, wamepiga kelele, yeye akatokea, hata wasimtambue kama ni yeye. Yesu anaweza kukutokea kwa njia ambayo huijui ni yeye. Subiri, atakufanyia kitu. Yesu anaweza kukutokea kwa namna ambayo huwezi kugundua ni yeye ametokea. Amen. Amen. Anaweza kufanya namna hiyo, usijue ni yeye. Anakupenda. Alijitoa msalabani akafa kwa ajili yetu, na yangu mimi, na yako wewe, na ya watoto wako, na ya mume wako, na ya wazazi wako. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nitakushangaa wewe unaendelea kunisikiliza kama hujampokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nitakushangaa sana. Nitashangaa sana kama bado umekumbatia dini tu lakini hutaki kuokoka.
Utashangaa sana. Sasa kumbuka Yesu alipokuja alizikuta dini, zilikuwepo za Mafarisayo, zilikuwepo za Masadukayo. Na kama una habari, watu hao wa dini ndio waliomuua Yesu sasa. Ndio waliomuua Yesu. Maana alikuwa anakuja kama anakinzana, anaongea hivi, wao wanaongea hivi. Ndio maana tukisoma mahali fulani ametokea mgonjwa mmoja, ni mwanamke mmoja ana ugonjwa, amepinda mgongo miaka 18. Miaka 18 amepinda mgongo, wakamletea Yesu. Yesu akamgusa, akamwambia mama, umepona. Baadaye unaona ilikuwa kuwaje? Wale watu, Biblia inazungumza kwamba wakasema, kiongozi yule wa sinagogi akasema, ziko siku sita za kufanya kazi ya Mungu, njoni mkaponywe na Mungu katika siku hizo, lakini siku ya saba ni siku ya kupumzika kwenu. Kwa hiyo walienda kinyume. Watu wa dini ndio waliomkamata Yesu, ndio waliomsulubisha Yesu, ndio baadaye, kwa sababu wao waliweza kuruhusiwa kupiga na kutesa, lakini wasiue, wakaona huyu mtu ni wakufa tu afe, maana kama hakufa ataendeleza mambo yake haya ya wokovu, kwamba amekuja kuokoa, kwamba yeye ni mfalme wa wafalme na hatutaki sisi. Ndio maana wakampeleka serikalini. Unaposikia unampeleka kwa Pilato, sasa huyo ni mtu wa serikali. Serikali inaweza kuua, ndio na kweli akauawa kwa ajili yetu. Kwa hiyo mashaka na hofu ni kizuizi cha imani, ni adui mkubwa wa imani. Kwa hiyo wakiwa katikati ya bahari, upepo umekuja unavuma, wao walichokikumbuka, walikumbuka ya kwamba sasa katika msukosuko huu tunakufa. Walisahau kile Yesu alichozungumza, tuende mpaka ng'ambo, wanasahau. Inawezekana hata wewe ulipokuwa katika kujaribiwa, ndio hasara ya kukosa kuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako, basi ulisahau neno la Mungu. Wana wa Israeli ilikuwa hivyo hivyo, ndugu zanguni. Mungu alimwambia Musa, hawa watu nimewaonea huruma sana, wamekaa huku Misri miaka 430 chini ya utumwa wa Farao, utumwa. Na wewe unaweza kuwa umetumikishwa kwa magonjwa, kwa umaskini, kwa shida, kwa tabu. Mungu hataki utumwa, Mungu hataki kifungo, anataka kufungue. Mungu akamwambia Musa, wachukue hawa watu wangu wapeleke nchi nzuri. Mungu anataka kukuweka katika nchi nzuri. Ndio maana Biblia inasema kwamba atakupandisha wewe, utakuwa kichwa wala sio mkia. Atakuweka uketi mezani pa wakuu. Mungu ni mpandisha watu, atakuondoa katika mavumbi. Umecheza na vumbi vumbi sana huko, maisha magumu, tabu, shida. Mungu anataka kupeleke juu juu juu. Na ndio maana kukosa uelewa huo, mtu akifanikiwa leo, yeyote yule, kila mtu mwenye kufanikiwa utasema huyu ni Freemason. Naona shetani hataki ujue mambo hayo, unajua. Kwa hiyo yeyote anayefanikiwa, shetani anakuambia huyu Freemason tu, kapata gari wapi, kajenga nyumba wapi, kampata wapi, ni Freemason, lazima ni Freemason. Kumbe Mungu anainua watu. Sikatai, wako watu ambao wamejisalimisha kwa Freemason, nao hao nao ni wale wake, kwa sababu Mungu atahukumu kwa wakati wake. Mungu atusaidie sana. Inawezekana amefungua runinga yako unakuta naendelea. Mimi ni mtumishi wa Mungu yule yule katika kipindi hiki cha misingi ya imani. Naitwa Mchungaji Chubwa Vitusi, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Sinza, Dar es Salaam. Tunaendelea, namshukuru Mungu, tumekuwa na somo la imani muda mrefu sasa, na nikawa nimetamani leo niweze kulihitimisha katika namna hii ninavyoendelea sasa, ili Mungu akitupa neema tena mimi na wewe wiki ijayo tuanze tena kujifunza habari za somo lingine. Siwezi kulisema sasa, lakini nilikuwa nimesema nazungumza habari ya adui wa imani, kwamba moja ni kutokujua neno la Mungu. Kama hujui neno la Mungu, basi una kitu cha kusimamia. Nilisema kuna nguzo mbili za mtu wa Mungu, awe na neno la Mungu na ajazwe Roho Mtakatifu. Na Mungu alivitumia hata wakati ule wa uumbaji, alitamka neno, lakini Roho Mtakatifu pia alikuwepo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama una Roho Mtakatifu atakayekupa nguvu, nimesema Matendo 1:8 anasema nanyi mtapokea nguvu kisha kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama una nguvu ni rahisi kuyumba, na ndio maana inawezekana umeyumba, ndio mashaka. Akamwambia Petro, Yesu alikuwa amesema tangulieni, nendeni, akabaki mlimani anaomba. Katikati ya bahari msukosuko ulitokea, na wewe umekipitia katika msukosuko au majaribu, umeyumba ukasahau Yesu amekwambia nini, au hujui kwa sababu una neno la Mungu.
Hujui alichokisema juu ya shida yako ulionayo, changamoto yako. Isemeshe. Uwe na neno la Mungu la kuisemesha. Uwe na neno la Mungu la kumdai Mungu. Mungu ulisema kwa habari ya afya yangu, ulisema. Mungu ulisema kwa habari ya watoto wangu kwamba ni urithi. Naam, na watafanana kama nguzo za dhahabu katika hekalu la Sulemani. Kwa hiyo wawe wazuri, sio watoto ndani. Tunakuwa na watoto wetu ni wajabu ajabu, na hatutamki chochote juu ya watoto wetu, na hatumuulizi Mungu, Mungu wewe ulisema, inakuwaje ndoa yangu iwe hivi? Mungu wewe ulizungumza. Nikasema tafsiri mojawapo ya maombi ni kwamba maombi ni nini? Unaweza na utakuwa hujakosea ukisema maombi ni kumkumbusha Mungu neno alilosema kwa habari ya maisha yangu. Ndio maana anasema nikumbushe, njoo tuhojiane. Kumbushe amesema nini kwa habari ya afya yako, mkumbushe, hojiana naye, mwambie Baba ulisema, na wewe huwezi kusema uongo, inakuwaje? Mwambie. Mwambie kama ni pando ambalo amelipanda shetani, Mungu unaweza kuling'oa, liondoe. Lakini mambo mengine nimesema yako katika mamlaka yetu. Mungu ametupa mamlaka. Anasema katika Luka 10:19, nimewapeni amri au mamlaka kukanyaga nyoka, nange na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Uone hivyo kwamba nimepewa mamlaka ya kunyamazisha nguvu hizo za adui shetani. Mamlaka yake ni yaweke chini ya miguu yangu. Ndio mwambie shetani, nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Tumia mamlaka. Usisubiri mchungaji ndiye atumie mamlaka juu yako. Na wakati fulani nao kama hivyo unakimbia kwa mitume na manabii peke yao tu. Na wale nao wanakufanya unakuwa mteja. Umekuwa mteja wa wachungaji 10 kidogo. Kila mtu anamwambia shida yako. Kila mtu anaelewa shida yako. Kila mtu anaelewa udhaifu wako. Heshima baba yako wa kiroho ambaye Mungu amekwambia abudu pale, na mimi nakwambia pale wewe mwaminifu kumtolea Mungu zaka na sadaka, na uaminifu kusikia anachokizungumza. Yuko pale kwa niaba ya Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo adui wa pili nilikuwa nasema ndio hiyo, hofu na mashaka, hofu na mashaka. Nikasema hofu ikiingia na mashaka unasahau kile Mungu amekuahidi. Unasahau. Wakati Yesu alisema tuvuke tuende mpaka ng'ambo, walipokutwa na msukosuko katika bahari, chombo kinasukwasukwa kinaelekea kuzama, walisahau Yesu amesema tunavuka tunakwenda mpaka ng'ambo. Wana wa Israeli pia nimekwambia, Mungu alisema nawapeleka kwenye nchi nzuri, nchi ya baraka, nchi yenye kujaa maziwa na asali. Lakini walipokutana na changamoto mbalimbali jangwani, nisikilize mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu kupitia redio, walisahau hilo neno, walilisahau. Walilisahau mpaka wanatamani kurudi nyuma. Ndio maana mwingine ametamani kuacha wokovu hata leo. Mwingine ametamani kumwacha Mungu mpaka leo. Usiache neno hili nalo lizungumza leo likutie nguvu, likuwezeshe, likusaidie hilo neno. Kabisa kabisa, mwanangu usiache, mama usiache, baba usiache. Usiache. Mtegemee Yesu, mtegemee Mungu, atakusaidia. Hata Petro alipokuwa Biblia inasema kaona kama kivuli. Sasa mimi nasema alionaje kama kivuli? Sikiliza mpendwa. Yesu, Petro, Yohana, Yakobo walikuwa ni watu wanamzunguka Yesu. Kwa hiyo Petro alikuwa anajua sauti ya Yesu. Lakini Yesu alipomwambia usiogope ni mimi, sauti hivi, usiogope ni mimi, tulitarajia Petro angejua sauti ya Yesu, kwa sababu hakuisikia siku ile ile. Petro, Yakobo, Yohana walikuwa ni watu wa karibu na Yesu, wanamzunguka in a circles, wanamzunguka. Na siku moja Petro aliwahi kupata ufunuo, wengine hawakupata. Yesu akauliza, hivi watu wanasema mimi nani? Huko huko na kule nakopita, anawauliza asikie na wao wanamwelewaje. Wakasema wengine wanasema wewe nabii, wengine wanasema ni nani? Wewe na ninyi mnasema ni nani? Petro alipata ufunuo, sasa wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Na Yesu naye akathibitisha akasema, Bwana wewe hukufunuliwa kwa akili zako au kwa namna, ni Mungu amekufunulia. Ufunuo Petro alikuwa nao, amefunuliwa. Lakini siku hii Petro alikuwa anatembea na Yesu, sauti alijua. Lakini anaonaje mashaka tena? Au anaulizaje, ikiwa ni wewe?
Ni mashaka yameingia tayari hapo. Ikiwa ni wewe, niamuru nije. Kwa sababu yeye aliposikia sauti, yeye ndiye angetakiwa kwa kwanza. Kumbe ni wewe Yesu. Yaani kule kusikia sauti ya Yesu alipowaambia msiogope ni mimi, yeye ndiye angesema. Tungekuwa tunasoma kwenye Biblia hivi, Yesu Petro, maana kulikuwa giza, ni usiku, kuna karibia kucha, zamu ya 4. Unaona? Zamu ya 4 kulikuwa kuna karibia kucha. Zamu ya 4 ni kati ya saa 9 mpaka saa 12 kwa desturi za Kiyahudi. Sasa Yesu akasema ni mimi, msiogope. Ni mimi, msiogope. Hiyo sauti tu kwenye Biblia ninayosoma leo. Sasa ningetarajia pangeandikwa hivi. Petro aliposikia hivyo akasema, kumbe ni wewe. Oh, nashukuru. Yeye alisemaje? Ikiwa ni wewe. Si mashaka hayo? Ni mashaka. Ikiwa ni wewe, niamuru nije. Kwa hiyo ni mashaka. Kasahau sauti ya Yesu. Mtu anayekwenda na Yesu, mtu aliyewahi kufunuliwa mafunuo, mtu aliyewahi siku moja kule wako na hao wakashukiwa na Yesu mwenyewe na wakasema tujenge na vibanda. Wengine mitume wengine hawakupata neema hiyo, unajua. Lakini leo wakati wa majaribu mashaka yameingia, anasema ikiwa ni wewe niamuru nije. Naona. Na aliondoka kweli akatembea katika lile neno, lakini mashaka yakaja, mashaka yakaja, akazama. Hakwenda hata hatua 3 4 5, akazama. Sasa nishike mkono. Nishike mkono. Na wewe labda umezama. Na wewe labda umeona mashaka umezama. Hiyo ni adui wa imani, mashaka. Mashaka. Unakuwa na ugonjwa, unaombewa, unaombewa, lakini unachanganya na mashaka. Unasema nimeombewa na wachungaji wengi. Na unawagrade wachungaji waliokuombea. Na pengine kama umepita kwa mitume na manabii, maana kuna wengine wanaojiita mitume, manabii wakuu, mitume wakuu na kadhalika na nini. Na maana kuna wale wadogo. Na wewe una kumbukumbu hiyo, nilienda kwa mtume mdogo, nikaishia kwa mtume mkubwa, lakini haikuwezekana. Mchungaji wako akisema njoo nataka kuomba kwa ajili ya wagonjwa, unasema itakuwa hivi. Nilienda kwa mtume mkuu, mtume mdogo, nabii mdogo, mpaka kwa wakuu. Itakuwa hapa, hata mbele utoki. Kumbe ilikuwa ndio siku yako. Ni siku ya kukutana na Bwana. Ni siku ya kukutana na Bwana. Bartimayo mwana wa Timayo hakujua, lakini ilikuwepo siku ya kukutana na Bwana. Hakunyamaza, usinyamaze. Aliomba, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana, wakamnyamazisha. Ni kitu gani kinakunyamazisha wewe usiendelee kudumu kwa Mungu? Ni kitu gani? Ni kelele zipi? Maana hata yeye mwenyewe akamwambia Bwana ni kelele. Nami siku moja nilisema maombi bila neno la Mungu ni kelele. Mungu anataka uwe wazi. Ukisema unirehemu, anajua kweli hitaji lako. Lakini hapa juzi nilikwambia ukisema naomba usafiri, Mungu anajua unataka usafiri. Sema usafiri gani? Mwambie. Nikakwambia Hana mkewe Elikana akimtafuta mtoto kule Shilo, kwanza hakuacha ibada, mwaka kwa mwaka alikwenda kuabudu. Hakuacha kama unavyoweza kuacha ukazira kwamba sasa mimi nimemfanyia Mungu 1 2 3, mbona yeye hajafanya? Umeacha. Umeacha kutoa sadaka, umeacha kuwa mwaminifu kwa zaka, umeacha ibada ni hizo za kuhesabu hesabu, umeacha. Huwezi kumzilia Mungu. Usizile Mungu, hatuwezi kuzira kwa Mungu. Bado Mungu ana jambo jema kukuacha usipate mapema hiyo gari. Inawezekana ikikupa gari leo utatamba wewe. Utakuwa ukipita kwenye madimbi ya maji unaturusha maji, matope. Mungu anasema ngoja kwanza huyu nimfundishe utii, unyenyekevu. Biblia inasema hata Yesu mwenyewe alijifunza kuwa mtii na mnyenyekevu, Yesu mwenyewe ambaye ni kielelezo chetu. Bwana apewe sifa sana. Bwana wetu apewe sifa, watazamaji wangu na wasikilizaji kupitia redio. Kwa hiyo mashaka jina amerudisha nyuma, hofu amerudisha nyuma. Huyu Petro akapiga kelele. Nilikuwa nakwambia hata wana wa Israeli nao ilikuwa hivyo hivyo. Mungu amesema ni nchi nawapatia, lakini wakati wa kujaribiwa kwao, soma vizuri, wakatamani kurudi nyuma, bora tu Musa, sisi tunarudi nyuma bwana, turudishe kule Misri sisi, yani bora tuwe watumwa kuliko kwenda kwenye hiyo nchi Mungu anayozungumza. Una imani alichokuambia Mungu ni nchi nzuri anakupeleka, ataenda kukubariki. Una imani? Una imani? Kwa hiyo Petro alitoka ndani ya chombo chenye changamoto na lakini alipoona hali ya upepo alisikia sauti iliyomwambia tazama. Kwa hiyo Inategemea unapopitia changamoto, hali utakayoiona, sauti utakayoisikia, hapo ni uamuzi wako sasa. Petro aliona kulikuwa na changamoto na wale wenzake, lakini kimbelembele alikuwa Petro. Na wale watu walimwamini wakasema ngoja tu huyu azungumze kwa niaba yetu. Sema kwambia walikuwa wanajua yuko karibu na Yesu, walikuwa wanajua ndio. Kwa hiyo sasa Yesu akasema njoo. Na kwa lile neno, sikia, alipotembea katika lile neno aliweza kutembea kama ni hatua moja au hatua mbili, alitembea lakini si mbali sana. Lakini Biblia inasema alipouona upepo, alipouona na kusikia upepo ukivuma, alizama. Umeshindwa kwa sababu uliacha neno la Mungu linakwambiaje, ukasikia sauti za watu. Umeshindwa kwa sababu uliacha neno la Mungu linakwambiaje kwa habari ya watoto wako, linakwambiaje kwa habari ya afya yako, linakwambiaje kwa habari ya uchumi wako, ukaangalia hali ilivyo. Umeshindwa, umezama. Lakini laiti ungeng'ang'ana na neno kwamba Mungu amesema, siangalii, sisikii kitu kingine. Naangalia alichosema Mungu kwa habari ya wanangu. Naangalia kile kitu alichozungumza Mungu kwa habari ya ndoa. Na ndicho nitakachokiangalia na ndicho nitakachokisikiliza na nitakikiri, nitakifundisha, nitakihubiri. Hicho ndicho Mungu anachotaka. Lakini ukitoa jicho lako, shetani anataka utoe jicho lako huko na sikio lako huko, uangalie hali, ugonjwa unasemaje. Ndio maana tulio wengi hatutamani kwenda hata kupimwa hospitalini. Ni wajanja, hatutamani hata kwenda kupima hospitalini. Ikienda kupima atagundua ugonjwa. Na kweli mwingine akiona ugonjwa tu ti chini anadondoka chini. Ha, wameniambia mimi na ukimwi. Basi anaona kama ameshakufa kabisa tayari. Haijalishi. Biblia inasema katika Wafilipi 1:9 kwamba Yesu amekirimiwa jina linalopita majina yote. Haijalishi gonjwa hilo ni ugonjwa wa kisukari, ni ugonjwa sio wa figo, ni ugonjwa sio wa ukimwi, ni ugonjwa uwe hilo jina sio kubwa kwa Yesu. Yesu alikirimiwa jina, jina, jina kubwa, na ndani ya jina hilo mna mamlaka. Ukisema ewe ugonjwa nyauka kwa jina la Yesu, unanyauka, unanyauka. Yesu akiwa upande wako, kitabu cha Warumi kinasema sura ya 8, akiwa upande wetu nani aliye juu yetu? Mungu naye tunapoenda tu kukimbia kutafuta kwa watu, kutafuta wapi, na hata hatujapiga magoti kumwambia Mungu, naomba unisaidie, niko katika shida hii, labda ya kifedha, labda hiki na kile na nini, naomba nielekeze njia, nionyeshe njia. Mungu atakwambia. Alimwambia Yeremia, nenda kwenye kijito cha Kerithi, na kule asubuhi na jioni alikuwa amemwandalia kunguru wa kumletea mkate na nyama, na kilipokauka Mungu anambadala akamwambia, nenda Sarepta kule Sidoni, nimeandaa mjane. Kwa hiyo kama Mungu akikuelekeza hivyo sawa, lakini mmoja anakurupuka hata hajaomba na kuomba, anaenda tu, anaona yule mtu ana fedha, nimkimbilie katika shida yangu hiyo. Mungu amekuelekeza uende kule, na ndio maana wakati fulani umekwama. Sasa Mungu hajakuelekeza. Mungu anasema nataka unitegemee mimi. Kwa hiyo siku zote za maisha yako uwe mwangalifu sana. Mungu akitaka kukupa Isaka, tayari adui atafanya haraka kukuletea Ishmaeli. Ndivyo ilivyo. Yaani Mungu anataka kukupa Isaka, haraka haraka adui anakuletea Ishmaeli. Yaani umtegemee. Mungu alikuwa amesema Isaka atazaliwa, Isaka atazaliwa. Mungu akakaa pembeni kidogo, ngoja nione. Yule mama akamwambia simuingilie tu Hajiri upate mtoto. Lakini kusudi la Mungu lilikuwa Isaka atakuja. Baraka yako itakuja, muujiza wako utakuja. Usiuharakishe. Usiuharakishe. Ukiharakisha utapata kitu kisichokuwa chako. Utapata kitu kisichokuwa chako. Bwana pewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Ya wengine inawezekana ndio sasa unafungua runinga yako au redio yako unakuta ndio ninaendelea, sio kama naendelea sasa ninamaliza. Nilikuwa na somo kuhusu somo la imani, nikasema lina matawi mengi, somo la imani na matawi mengi, na tumejifunza ama kwa hakika vitu mbalimbali kwa habari ya hilo somo. Nikasema imani, huwezi kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani.
Imani, imani lazima, na imani inajaribiwa. Nikasema yako majaribu kwa imani yako. Imani inajaribiwa na shetani, na wazungu Waingereza wao wanasema inayojaribiwa na shetani inaitwa temptations. Lakini imani, Mungu anaweza kujaribu imani yako kama alivyomjaribu nani? Baba yetu Ibrahim, akamwambia nenda kule ukamtoe Isaka. Mungu alikuwa anamjaribu na wewe amewahi kukujaribu, inaitwa test. Imani inajaribiwa. Ufanyeje unapojaribiwa na imani? Tumeona namna hiyo. Imani yetu inafanya kazi na vitu gani? Tumeona namna hiyo. Inafanya kazi na kukiri na matendo. Unakiri. Ukiomba Mungu akupe nyumba, ukiomba Mungu akupe gari, mpaka nimetoa mfano nasema weka, jenga gereji. Watu wakute umeweka, umetundika gereji hapo kwa ni gari na kuja. Si naamini Mungu ataleta. Maana uzuri mawasiliano yako yakiwa vizuri na Mungu, ukiomba unajua hapa nimeshajibiwa. Ukisikia hivyo tu Mungu ameshajibu, sio mpaka macho yaone. Jenga garage. Umeomba Mungu akupatie mtoto, tena we kama hana, useme ni wa kiume, nenda tafuta nguo za kiume na kadhalika na kadhalika, watu washangae, weka kwenye sanduku na hivi na vile na nini. Fanya hivyo. Na leo nilikuwa namalizia nini adui au vizuizi vya imani, nikasema niko kujua neno la Mungu, lakini pia nimesema ni hofu na mashaka na kutegemea wanadamu kuliko kumtegemea Mungu. Nikasema hatupaswi kuwapa wanadamu nafasi ambayo ni ya Mungu. Tumtegemee Mungu siku zote, tumwambie Mungu yeye atatuelekeza. Akituelekeza basi tutaenda wale watu, sio kwa tumaini, sio kwa tumaini tukamwacha Mungu. Ndio maana lile andiko lipo tulilolisoma, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu amtegemea, ni Zaburi 10, ni Yeremia 17:5 ya amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Yaani mnamwacha Mungu, hata hujaomba Mungu akuelekeze uende kwa nani, lakini wewe unamkimbilia tu ile mtu na watu wengine kule wamejikwaa, maana ulichokitarajia sicho kikio. Umeenda peke yako, hujaenda na Mungu. Usifanye kazi peke yako. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Kwa kweli na mimi namshukuru Mungu na asante wewe ambaye umefuatilia somo hili tangu tulipokuwa tumeanza na leo tunapoenda kulihitimisha namna. Ni somo pana, ni refu, ningeweza nikaendelea nao hata miezi mitatu minne, lakini naona tumalizie leo kwa hapo. Kwa hicho naona kama inatosha, ili Mungu akitusaidia neema tupate kuendelea na masomo mengine yaliyo mbele yetu. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Naomba niombe sasa nikikuweka pia mikononi mwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya neema yako na mkono wako mtakatifu. E Bwana, wewe ni Mungu na unabaki kuwa Mungu. Watu wako Baba uliowaumba kwa mfano wako wamefuatana na mimi katika somo hili. Mungu tujalie wote wote, Bwana tujalie. Paulo akasema, naomba unijalie nisije na mimi nikahubiri wengine nikaachwa. Na hata mimi Mungu mtakatifu si kana kwamba nimekwisha kufika. Bado somo hili limenifaa na mimi pia, kama ambavyo yamkini nimemfaa wasikilizaji na mtazamaji. Kawabariki Mungu, kawainue, kawasaidie. Jina lako likahimidiwe Kristo Yesu. Namna asante kwa kuwa ulinitia nguvu na kuniwezesha. Sikuwa mimi isipokuwa wewe uliongea na watu wako kupitia kinywa changu, e Bwana wa majeshi. Ukawainue, ukawabariki, ukaongezee kitu mahali ambapo Mungu mtakatifu walikuwa napo, kapajazilize wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amen. Mungu abariki sana na tukutane sasa wiki tena ijayo. Amen.
EAGT. Sibuka TV.